Tena mtazamaji, katika awamu ya pili ya NTV jioni, mwanaume mwenye umri wa miaka 26 ambaye alikuwa amejitokeza katika shughuli ya usajili wa makurutu wa polisi katika kaunti ya Bungoma alifariki wakati wa mazoezi huko Webuye Mashariki. Dennis Wamukota aliaga dunia akipokea matibabu katika kituo cha kaunti ndogo ya matibabu eneo la Bokoli. Haya yanajiri huku maelfu wa Wakenya wakijitokeza katika shughuli ya kusajili makurutu wa polisi inayolenga kutoa ajira kwa takriban Wakenya 4700.
Inasemekana marehemu Dennis Wamukota alikuwa miongoni mwa makurutu 300 waliojitokeza katika shughuli ya usajili wa makurutu wa polisi katika uwanja wa shule ya msingi ya Bokoli huko Webuye, kaunti ya Bungoma. Inadaiwa alizirai baada ya kukamilisha mbio za kilomita 6. Hatimaye alipoteza maisha akipokea matibabu katika kituo cha matibabu cha kaunti ndogo ya Bokoli.
Jana alipokimbia akawa kwamba ni kama amelemewa, akaja akafika mpaka mahali mwisho ya mazoezi aka collapse, lakini on that time daktari akamchukua akaweka kwa ambulance, wakamleta mpaka hapa hospitalini. Hospitalini tukapigiwa report kwamba ameaga.
Familia sasa inaomba serikali kusaidia kwa kugharimikia mazishi ya marehemu.
Kwa hivyo kama serikali kitu inaweza tusaidia, watusaidie, watusimamie kwa hii matanga, kwa sababu kama kuna fidia wanaweza tusaidia, watusaidie, kwa sababu already alikuwa amechaguliwa.
Idadi kubwa ya wanaotaka kujiunga na kikosi cha polisi walijitokeza katika maeneo tofauti tofauti nchini katika shughuli iliyoendeshwa nchini kote. Hata hivyo, inasemekana idadi hii ni ya chini ikilinganishwa na idadi ya waliojitokeza mwaka jana. Huko Narok, vijana 20 wameajiriwa kujiunga na kikosi hicho. Katika kaunti ya Machakos, makurutu 14 wamesajiliwa kujiunga na kikosi cha polisi baada ya mafunzo. Mbali na kushindwa na mazoezi makali, makurutu wengi walifeli kwa kukosa stakabadhi muhimu zilizohitajika. Kadhalika, wengi walikatiza ndoto zao za kujiunga na kikosi cha polisi kwa kukosa kutimiza vigezo vya kiafya.
Mtu ambaye hana afya katika mambo ya exercise, heri tu useme kwamba huwezi kufanya such exercise ndio alafu uchunge maisha yako.
Mamo Ali, NTV.